Siku moja Ibrahim ibn Adham alipita karibu na mtu ambaye anazungumza maneno ambayo hayamhusu kabisa. Akamuuliza, ewe fulani, haya maneno ambayo unayoyasema, je, unataraji kupata thawabu kupitia hayo? Akasema hapana. Na je, unajiaminisha kwamba hutoadhibiwa kupitia hayo maneno ambayo unayasema? Akasema hapana. Akamwambia, maneno hutaraji kwamba yatakupatia thawabu wala hauna dhamana kwamba hutoadhibiwa kupitia hayo, unayatakia nini? Bila kusahau ya kwamba wakati unazungumza, Allah mtukufu anasema ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, hatamki neno lolote isipokuwa yupo mgojaji ambaye ni malaika anaandika kila dogo na kila kubwa katika hayo ambayo unayoyazungumza. Sasa baada ya haya, kwa nini ufungue mdomo wako kutamka maneno ambayo hutaraji kwamba yatakupatia thawabu wala hauna dhamana ya kwamba utaokoka na kuadhibia kupitia haya maneno? Unafungua mdomo wako kwa nini? Zingatia sana, mkono kwa mkono hadi peponi. Zungumza yaliyokuwa yatakupa faida na thawabu duniani na akhera.